Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, viongozi mbalimbali wa Alnoor FC, Naibu Katibu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na Rais wetu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu la Zanzibar, pamoja na washiriki mbalimbali na watendaji wa wizara akiwemo Katibu Mtendaji wa Baraza la Vijana, ndugu yangu Razali Sema Tena, Mheshimiwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Malindi, pamoja na viongozi wote mbalimbali, naomba kuzingatia itifaki. Asalamu alaykum. Naomba kuchukua fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeweza kufika hapa. Lakini pili, naomba kuchukua fursa hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuacha majukumu yako ambayo ni mengi ya ujenzi wa taifa na utekelezaji wa ilani yetu na kuweza kuhudhuria hapa, ikiwemo ni jitihada ya kuwaunga mkono vijana hawa wa Alnoor Football Club ya Mwembe Tanga. Mheshimiwa, nakushukuru kwa namna mbili. Kwanza, umewaunga mkono vijana ambao wapo katika wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na mimi nikiwa msimamizi wao. Umeonyesha jinsi gani unawajali na unawapenda vijana. Lakini pili, umeunga mkono jitihada za kunyanyua michezo katika nchi yetu ya Zanzibar. Sina budi kusema asante na naomba tumpigie makofi sana. Ndugu zangu, nataka mutambue heshima ambayo amewapa makamu wa kwanza wa rais ni heshima kubwa sana na ni heshima ya dhahabu. Hatuna budi kuilinda, kuienzi na kuithamini heshima hii kwa kuhakikisha akija akitoa hotuba yake tunamsikiliza kwa umakini, lakini vile vile tunahakikisha ya kwamba tunayafanyia kazi yale ambayo ametuletea. Ni kiongozi mkubwa sana katika nchi hii, tunaamini ana mambo mengi ambayo tunayafahamu na tusiyoyafahamu. Lengo ni kuhakikisha kwamba anamsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika utekelezaji wake wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, itakumbukwa kwamba wizara yetu ndiyo mdau mkuu au mwenye dhamana kubwa ya kuhakikisha tunaendeleza michezo, na katika wizara yetu tunaisimamia sana sera yetu ya michezo ya mwaka 2008 ambayo inatutaka tusimamie michezo yote. Na nikwambie tu Mheshimiwa mgeni rasmi, katika michezo mpaka sasa tuna michezo takriban 40, na pengine muda si mrefu ukirasimishwa mchezo wa ngumi utakuwa 41, lakini vile vile kuna na michezo mingine mipya ambayo tunatarajia kuianzisha kama wizara. Kwa hivyo tutakuwa na mikisha vuguvugu la mpira wa miguu linarudi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo sisi kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumejipanga sana kwenye hilo, na nafikiri jitihada ndugu zangu wanaona, wanazishuhudia. Tumejaribu sana kuhakikisha tunawashika mkono wenzetu Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar kwa kuwatafutia ufadhili na udhamini katika michezo, na kwa asilimia karibu 98 tumefanikiwa. Tulikusanya kiasi cha shilingi milioni 930 kwa ajili ya kuendesha ligi. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, wako baadhi wanahisi zile fedha ni kwa ajili ya Super League peke yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimemwelekeza rais wa shirikisho kwamba vilabu vyote lazima vifaidi ile keki. Ni haki yao, ni fursa kwao. Kwa hivyo nataka niwaondoshe hofu baadhi ya changamoto mbili tatu ambazo zinasababishwa na changamoto ya fedha, basi zitakwenda kutatuliwa kupitia msaada ule. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kupokea michango kwa sababu baadhi ya wadau wanaendelea kujitokeza. Siku ya Alhamis tulipokea mipira 50 yenye kiwango ambayo itatumika katika soka linaloendelea, lakini vile vile tumeahidiwa kupata vifaa mbalimbali vya michezo kutoka kwa wadau mbalimbali wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, na kwa kweli tunavisubiri kwa hamu, na nataka niwahakikishie kadri tutavyoendelea kupokea vilabu vyetu na timu zetu haswa ambazo zina jitihada kubwa kama Alnoor FC zitafaidika na tutazipa kipaumbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waswahili wanasema apendwaye anayejipendekeza hupendwa. Alnoor FC wameonyesha mwangaza na ninaamini wamekuwa ni role model kwa timu nyingine na vilabu vingine. Kwa hivyo na sisi tutakapopata fursa yoyote, basi tutawaona zaidi wale ambao wanajua kujipendekeza, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, Alnoor FC kwanza wanatusaidia kutekeleza ilani.
Hasa katika kipengele cha michezo wamefanya jitihada hii, na mimi kama wizara nijikomiti hapa mbele yao kwamba tutaendelea kuwaunga mkono. Mheshimiwa mgeni rasmi, limezungumzwa suala la changamoto ya uwanja. Mimi nitaka niwaambie wazi, kuna vitu labda hawavifahamu. Wizara yetu imefungua milango kwa 100%. Kama kuna changamoto yoyote ambayo chini huko haiwezi kutekelezeka, karibuni katika wizara yetu. Tulipokea changamoto hiyo kwa timu ya Mlandege, imeisha, wamepata uwanja, why not Alnour FC? Kwa hiyo inawezekana. Uongozi wa Alnour FC tunakukaribisheni, njoni tukae kitako tuweze kuona ni wapi na kwa makubaliano gani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuthamini jitihada za michezo hususan mpira wa miguu, kuna wanaita academy ambayo iko hapa Malindi, wanafanya mazoezi Maisara hapa. Pia walikuwa na changamoto ya kufanya mazoezi hususan weekend, kwa sababu pale tunajua bado hapana ubora. Wakaja wakatuomba na tumewaofa uwanja wa Mau for free, kwa sababu wale ni watoto wanacheza. Ingawa kukiwa kuna sherehe za kitaifa huwa tunawapangia siku nyingine, lakini tumewakaribisha na wanakuja wanacheza. Yote kwa sababu mimi kwanza ni waziri, lakini ni mzazi, ninao watoto ambao naamini wanaweza wakaja kuwa na vipaji ikiwemo cha mpira wa miguu. Kwa hivyo tunathamini sana jitihada za wazazi wale, lakini tunathamini vile vipaji vya watoto wetu tunaviendeleza. Kwa hivyo karibuni sana, tuje tukae tukubaliane tutafanyaje kulitatua tatizo la uwanja. Kwa kuanzia leo lisabuni hilo si tatizo tena, kwa sababu limefika mahala pake. Kwa hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hii siku leo si ya kwangu, ni siku ya kwako. Mimi ni siwe mchoyo wa fadhila, niendelee kuwashukuru na kuwapongeza Noor FC kwa kukumbuka nyumbani, kwa kutualika sisi wizara hii ambayo inashughulika na mambo ya michezo. Kwa hivyo ninaamini unayo mengi ya kuambia. Niendelee tu kukushukuru lakini